So, ladies and gentlemen, welcome back to another episode. Hii si zile ma video zenye mmezoea, but let me tell you, I don't know what your experiences are side ya motherhood, your pregnancy journey, but if you have a story, jamani, come tupige story. Leo tuko hapa na mrembo mmoja mwenye, jamani, ni video vixen, gani ingine bado ni hey, she's a medic, she's an actress, bado ni
Actress. Entrepreneur. Entrepreneur.
entrepreneur. Hey, jamani, you're doing good.
Sana, it's been a while.
Sana. You good?
Niambie.
You're looking good.
Yeah, sure. Thank you.
Napenda kwanza lashes. Wacha si venye zetu zinakaa jamani. Experience yangu na lashes.
I know, kwanza hizi za moja moja. Ah, jamani, zilining'oa lashes nikabaki kiparangoto kwa lashes wewe.
Kai, jamani, unajua saizi unakaanga ka mtu jamani.
Unaka kapanya kamemwagiwa maji kwa lashes.
Yani baldness kwa eyelashes. Okay. But anyway, apart from that, guys, mi sijui experiences ya watu ni gani, but what I know is pregnancy is not your mate.
I know.
Pregnancy can never be anyone's mate. Sana sana ya kwanza. So mi sijui experience yako ilikuwa gani, 'cause mi yangu, oh.
But unajua, I think kila mtu ina reacting differently. Kila mtu na hormones zake, kila mtu na body yake.
Yeah.
So I experience is equal the same. Yeah.
Okay, the first day we mwenyewe ukikam kurealize uko na ball, ulikam kujuaje?
Like mi ndo nijue niko na ball, first I fell sick. Kabisa. Like I think ilikuwa tu nini first encounter na mtu wangu hivi. And then I think hiyo time ndo nilipata ball kama after 3 days, like tumefanya tabia mbovu.
Yaani watu wameenda wakadigidigiana.
Nakwambia, tabia mbovu. Then after one week I'm sick. Na nilikuwa mgonjwa ile serious. Ile serious. Hadi nikakuwa admitted. Pewa madawa nini nini.
Haikukuja kwa mind yako like maybe?
No, haikuja kwa mind yangu because nilikuwa nimetravel. I had traveled from Nairobi to
So ukadhani ni climate change.
yeah, nikafikiria, climate nini nini. So nikakuwa admitted, nikapewa madawa. Imagine the doctor haku realize the ball. Pia mimi siku realize the ball. So when I came back to Nairobi, nikaanza kutapika, jiuliza form ni gani?
Mtu wako ni boy ama ni dem?
Mtu wangu ni boy. Yeah, so
Yenye nasikianga nini, okay, the first 3 months ya boy inakuanga different na experience ya dem.
Yeah, definitely, most definitely. That is according to my mother, because mama, unajua madhangu amezaa tuko watoto watano.
Wow.
So yeye ako na experience. So alikuwa ananiambia ya huyu ilimfanyia hivi, ya huyu kamfanyia hivi. You get. But sa mimi wangu after kugonjeka nikapona and then nikajipima nikapata niko na ball. Okay. Sasa kudigest.
Na mliplania ama ni ile tu oops? Oops, babies.
Hey. Actually, okay, nilikuwa natamaningi mtoi, but sikuwa nimeplan nataka mtoi at that given time.
Yeah.
Nilikuwa kabisa I wanted ilipata tu, off guard tu zile za cha.
Like ilikupata tu by surprise.
And I was like, okay, sa amekuja, there is nothing I can do anyway.
Yeah.
So ni kuzaa tu. So after nimepona, kapata niko na mimba, ikanipiga na shock. Of course lazima utakuwa shocked. Yeah? And then uko pale hivyo unaambia baby daddy, unajua hii nini imeingia nini nini. Ako tu zile za it's okay. Sasa tutafanya nini?
Oh.
Si imekam. Si
Ye mwenyewe alikuwa ashakupatia ile idea ya nataka mtoi ama ilikuwa aje?
okay, mimi nilikuwa natamaningi mtoi, pia alikuwa anataka kuza, like hebu niangalie vizuri woye salet. I look good, come on.
Snack.
Who wouldn't want to have a baby with me anyway?
I know.
So alikuwa zile za by the way, nataka unizalie. And I'm like, okay, pia mimi natamani but siko hivyo ready.
Yeah.
And then ikakuja tu ta.
Acha tupeane time.
So kwake ilikuwa plus. Kwangu nilikuwa na stress, mimi sitakudanganya. Yes, me I'm over 18 but nilikuwa na stress.
How old were you by that time?
But that time I think nilikuwa ni 22 years.
22 years.
Yes.
Hey.
Nilikuwa 22. I was so young, yani so young and naive. And then nilikuwa na stress zile za, nilikuwa na stress zile za, oh, sa uslay queen itaisha.
Young and bubbly.
Tumbo itakuwa kubwa.
Na hiyo kwanza hata mtu hufikirianga hiyo kwanza. 'Cause ni ile yenyewe I feel like ni kama tukiwa madem tukiwa young, Hatufikiriangi like mwili itachange ama nini.
Yes.
Kitu yenye tu iko kwa akili yako ni zile za "Oh my God, I'm going to, yani niko na ball," ile excitement ama ile fright.
Eh? Mimi unajua, mimi I'm not introvert. Mimi ni extrovert. Like nimetembea, niko exactly, nimefanya vitu za maajabu ajabu, unajua vitu vingi dadangu, nimeexplore mbaya.
You're that bubbly. Ume explore.
So like nilikuwa najua, 'cause nilikuwa najua mimi ni mrembo. Nitakuwa na body change, nianze kukua sijui aje, nikae mumama, uslay queen uende uishe, una get.
Oh. Oh yeah.
So si kwanga najua mtu akizaa anakuwa mali safi.
Jamani. I mean, look at yourself.
I know.
Jiangalie.
I know. And imagine saizi son wangu ako 6 years old, so ni mkubwa.
Wow. Imagine mtu hawezi sema eti uko na mtoi.
I know.
Inaitwa Sweet 16. 14 ama si umekata kuzeeka.
Na sizeeki. Kama Patelo na Di wako hivyo, mimi sasa mimi ni nani?
Who are you?
Who am I? Mimi ni nani?
Kwa hivyo kuzeeka ni kujitakia.
Nairobi, kuzeeka ni kujitakia. Wazee ushago. Anybody ako Nairobi so mzee.
Umezaa na mtribe gani? Wacha hata tukimbie tu huko. Ama nyinyi watu wenye eh?
Hapo tutapass kidogo.
'Cause nakuuliza hivyo, 'cause kuna kuanga na zile mila na desturi yenye sometimes huwezi upatanga watu na yani off guard. Ujui nini inafaa kufanyika at a given time, unaona?
Okay, mimi by the way, nimezaa na Mjaluo kama mimi. Yeah, and naweza tu sema
Like ulikuwanga ukiconsider eti wacha nizae na mjaka juu ya nini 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 ama?
mi personally sikuangi mtribal kabisa. Mimi naweza penda mtu yoyote na mtu yoyote anaweza nipenda, by the way.
Unapenda kila mtu.
Mimi I'm free. My heart is so big I can accommodate so many, my friend. Haina by the heart yangu haina tribe. Ni tribeless. Yeah. So mi nilizaa na Mjaluo juu at that given time hiyo ndo mtu nilikuwa na date. And then it happened nikapata ball.
Okay.
So first trimester of course definitely ilikuwa hectic, nikaanza kutapika. Tapika na tapika na shanga sasa, hey, guy, jeez, nini?
Oh.
Nikaanza kuchukia vitu. Sitaki kusikia harufu ya kitunguu.
Kitunguu.
Sitaki nyanya kwa food yangu. And hiyo time I used to love my mother so much.
Oh yeah.
Ile to a point that nilihave kumtoa home akakuja kukaa na mimi.
Serious?
Yes. Like ball ilikuwa inamtaka yeye.
Na baba mtoto?
Mm-mm. My mother. And I used to love my mother. Alafu pia nilikuwa napendanga akinipikia food. Sukuma fry na ugali yenye haina kitunguu, ni fry tu, ni mafuta na chumvi hivo.
Na kitunguu hivyo. God, God.
Aya, sitaki kusikia harufu ya perfume, sitaki kusikia like
Nyi ndo wale wenye unataka socks ya bwana wako, hiyo ndio yenye unataka unusie.
yani nakwambia first trimester by the way ilikuwa so hectic, na hiyo sitakudanganya, ilinitesa. Ilinitesa sana. Then sikuwa nalala. I used to like sit hivi mpaka mimi niko like I think ni stress plus sasa ni nini inaitwaje hiyo nini pressure ya mtoto sasa nakupatia, unakuwa na vitu mingi kwa akili.
Yaani uko tu hapo. Pressure sasa.
Exactly. Sikuwaga nalala, nilikuwanga na insomnia like all the time.
Okay. We. 'Cause mi niko na mtoi dem, lakini hiyo nini insomnia na nilikuwa na experience 'cause ningekaa niko tu kwa bed. 'Cause ya mtoi dem naye kutapika ni guaranteed. Asubuhi order of the day ni uamke, utapike kwanza, ukunywe maji, umeze dawa ndio ukule. Ukiruka moja, the whole day inakuwa iko fucked up hivyo. Narudi kwa kitanda na ndakaa hivyo hadi usiku saa 9. So you're like, okay, is it that ina happen hivyo hadi kwa experience ya watu boy ama?
Yeah, mimi by the way, alafu kwanza to make the matters worse, nikiona baba mtoto wangu at that time ndo nilikuwa natapika saa zaidi.
Ukimwona unatapika.
Zaidi. Hiyo sasa ni fast. Yani natapika mpaka hata karibu na nitapike intestines, my friend. Natapika sana. So ilifika point sasa, kila mtu akae maisha yake for now. Hii first trimester kila mtu akae maisha yake, wewe enda hivi.
So you had to separate.
Wewe enda kaa hivyo, mimi nikae kivyangu.
Oh yeah.
Una get? Yeah, so like nilikuwa nakaa na my mother first trimester, then second now sasa kukua.
Roho ikaanza kumpenda.
So time namtaka sasa yeye sasa ndiye anitaki.
Aje?
I don't know.
I don't know how it happens, by the way. Na pia si kupenda kwake. Sa sijui kama wanasemanga sijui ni like Paul, sijui they don't attract ama inakuanga ni I don't understand English.
Mhm. Mhm. Mm. Hey, what?
Yeah, so time nam need, yes sir, ako busy.
Mm.
So na feel vibaya, nalia nini nini.
Oh yeah.
Like pregnancy yangu nilikuanga na sana.
Ilikuwa emotional. Mm.
I used to cry. Hata kitu hakuna.
Order of the day.
Na mi nalia tu, kitu kidogo hivi.
Unalia tu.
Ah, nalia. Mwanangu nalia.
Nakumbuka nilikuwa nalia hadi kwa gari. Kai, mi nilikuwa nalia hadi kwa gari.
So kuna time, unasema kwa gari, kuna time nimetoka tao, then gari kanipitisha.
Mm.
Na kidogo like nikawa tu kutoka hapa mpaka pale.
Mhm, mhm,
Kidogo tu. Kutoka hapa mpaka pale stage nikapitishwa.
mhm.
I cried.
Kwa gari, watu wakikuangalia.
Nilili, mpaka naambiwa makanga unanibeba aje? Like unaona mimi ni maskini.
Mbona
Unaona kama mimi sina do.
guy.
Gosh, nilikuwa nalia salet anything small.
Mm? Mhm. Unalia tu.
Machozi yako tu hapa mimi nalia.
Oh yeah. Eh. Ah, pregnancy hapana. Yaani ni machozi yenye iko ready.
Here, yeye na kama mtoto mdogo.
Ukikosa kitu unalia.
Hata mama akinishautia, nalia.
Mhm. Mbona unanishautia?
Ma mbona unanishautia sasa?
Mm.
Kwani nilifanya vibaya kupata mimba shwari? Kwani mimi ndo wa kwanza kupata ball, mom?
Me remember there was a time my mama aliniuliza, jamani, ni mimi ndo ulishikia mimba ama ni nini? Juu kila kitu ilikuwa ikihappen, kwanza akinikosea. Sasa hapo ndo akose kunipigia simu. Asubuhi imepita saa 5, saa 6, jamani, unajua anafaa apige three times a day kama dozi.
Umesema yeye ndiye alikuwa bwana?
Ye ndio bwana. Na akikosa kupiga asubuhi, saa 5 akuja apige, sitashika kwanza. Nimejam. Na akikosa kupiga tena, bado ujue nimejam. Kwa nini hukunipigia simu? Na unajua atapiga na nianze kulia, I'm like, mbona mi hukunipigia simu? Si kama hutaki mtoto wako si unasema tu, unajua niko na mimba.
I know.
Why?
Oi.
Mbona mnanitesa? So I'm like, wewe, nini? Okay, mi mwenyewe sijielewi. So sijui eti ni maneno na pregnancy, hizo hormones ama nini, 'cause it was crazy. Siku ingine kwa gari, nimetoka, hata si kwa gari, niko kwa stage nangoja gari. Kapigiwa simu, sijui, sikuongeleshwa vizuri ama nini, but mi mwenyewe nilifeel like alikuwa rude. Ushaifanyanga ile yenye,
Kama mtoi.
nililia. Nililia. Nika request Uber. Sasa mi nikabaki tu nimekaa tu hivi kwa kona, yaani nalia ile uncontrollably. Up until nikafika kwa nyumba, nikaenda nikakaa, tena bado, ai hapana, siko sawa. Mbona unaniongelesha hivyo? Hujui like hapana, binadamu hafai kuongeleshwa hivyo. Like I was so sensitive, yenye hadi, no, hapana. So nikakam kuambiwa hizo ni hormones.
Yani hormones. Ni hormones. And I think hata hiyo story watu husema ati sijui kwa maboys iko hivi, kila mtu hormones zake ni different. Mwili yako na yangu hai.
'Cause hadi watu wakisemanga eti inakuanga nini moja, like experience different kabisa. I fail to understand 'cause saizi mtoi wa kwanza utapata ni experience tofauti na mtoi next.
Exactly. Ni kama venye watu husema ati mtoto dem anaumanga mtu sana kushinda chali.
Ai, mimi I labored for nini, was it 13 hours?
Wewe unasema 13 hours. Me 3 fucking days. Yeah. Yes. It was a bad experience. Hata nikikumbuka, mimi kwa
Hebu tukimaliza uniambie nini ili happen?
mimi nakwambia
Okay, like first signs hiyo time.
mi kwanza let me tell you one thing, Salet. Unaona mimi upande ya mtoto mimi kafunga na kafuli ndi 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 ndi.
Kwa nini?
Lakini upande wa utamu nimeachilia. Mwanangu nataka kusikia utamu wewe. So
Eh? You're just crazy. Uh-huh.
mi upande wa mtoto nimefunga like Kwa utamu nimeachilia mwanangu nasikia ndo hivyo.
Mhm. Mhm. Ha, shika. Mhm.
So I labored for 3 days. Nilianza kwa nyumba, nilianza kusikia okay, first nilikuwa na zile false labor, but si false labor.
Mm.
Juu nilikuwa nasikia kuna false labor na kuna le.
Mhm.
So nikaanza kusikia, nasikia naumwa na tumbo, nasikia ni kama cramish, cramish hivi.
Mhm.
So I told my mother, nikamwambia, hey mom, venye nasikia I'm not feeling well.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, "We fanya hivi, inaweza kuwa ni infection umepata, 'cause sisi like pregnant women, we are prone to infections."
Umepata.
So akaniambia, "We enda hospitali upewe dawa," 'cause even my son nilimzaa before siku zake zifike, by the way.
Serious?
Yeah.
How many weeks?
Mi sijui in terms of weeks, mi najua in terms of months, bana.
Months.
Nilimzaa na 7 months.
Serious?
Yeah. By the way, on a serious note.
That's 32 weeks.
Yeah. So
Of which nasikia ni common kwa maboy, watu wa maboy.
So mi nikaenda hospitali, nikawaelezea venye nafeel, 'cause pia all they felt like siku zangu bado 7, 32 weeks bado ni mchanga. So sima wamenipima nini nini nini, wakinipea dawa, wakona niko serious, niko serious kabisa. Wakanipeleka, wakaniadmit.
Wakapima njia.
So wakaanza sasa tu ni madaktari sasa tu ni kuchezea nini yangu. Walichezea nini yangu, nakwambia Salet, they played with my ginene mpaka nikasema hapana, shwali.
Okay.
The way those daktari wako tu pa pa, mpaka nikamwambia, "Hey, daktari, aki mmeniumiza, lakini nimechoka, simu niambie."
Wanatoka nje. Imechoka. Enough.
And makiu wakinipima naendelea kudilate, imagine. So nikafika 5 centimeters.
Okay, ukienda kwa daktari the first time ulikuwa how many centimeters?
Nikienda first time, nikifika nilikuwa 2 centimeters.
Wacha nikuambie, if you want to be on the safer side, guys, tafadhali usikubali kupimwa kama unajua vizuri manjia zako hazijafunguka. Wewe enda hosi ukisikia mtoto ndio huyo hapa chini, 'cause hiyo kupimwa ya kwanza iko sawa, ya pili, ya tatu, ya nne hautapenda.
But let me tell you, ilinisaidia kwa sababu, 'cause I remember nilikaa hosi for 3 days, nikazaa the third day. Sawa, 'cause they walikuwa naniangalia, 'cause nakumbuka kuna time walikuja wakanifanyia scan. After scanning wakaniambia, "Na mtoto wako ni mdogo, ni kadogo sana, but wanashangaa njia inaendelea kufunguka." So ikafika now the following day, now siku ya pili, now the following day wakaniinduce. Na nakumbuka tu nilikuwa kama mwenda wazimu. Wakaniinduce chupa ya kwanza, njia inafunguka ikifunga, inafunguka ikifunga. But I really went through hell. Chupa ya pili.
Na hukufikiria kuchoose CS?
Sikufika, by the way, sikufika kwa sababu nilikuwa naambiwa my son ni kadogo, like alikuwa kadogo, so alikuwa nashangaa mbona njia ilikuwa inafunguka. Kalikuwa kadogo kabisa. And then pia mimi personally, mimi sikuwa nataka CS kabisa, 'cause nilikuwa najua naeza nikapush and then CS tu like mimi surgery CS naye tu iwezi.
Yeah. Like ulikuwa usha prepare mind yako psychologically.
So like kupush naye nilikuwa na hiyo nguvu ya kupush. So nilizanga hiyo the third day usiku, when now things were very tough, mpaka sasa wameniletea sasa papers, sasa ni sign sasa CS juu sasa imekuwa ngumu. And I told them, no, the God we serve with my family and my dad and the way my dad is so prayerful, ah ah.
Is a living God.
Yeah, I was a living God. So time sasa like after I prayed by this salet, nili kneel down na hiyo uchungu yote, I prayed. Nakumbuka ilikuwa usiku saa 8 ama saa 7:30 hapo, nasema tu amen hivi, nikasikia
Mtoto ndio huyu.
nasikia kichwa, nasikia kitu mzito hapa, nasikia ni kama hii kitu nataka kung'oka.
Ndio hii.
So nikaambia daktari, venye nasikia hapana, hata si venye nasikia hapana. So like they were so, by the way, nilizalia public hospital in Westlands.
Inaitwaje?
Ni Westlands Hospital, ni it's a public hospital, by the way. So venye nilizaa mtoi alikuwa so tiny kabisa kabisa. Hii intestine haikuwaga imeform vizuri, kalikuwa hivi.
Nini your spinal cord?
So sorry, intestine, sorry, spinal cord kalikuwa kako hivi, spine hapa chini. And so mimi nikasikia tu juu unajua ukishazaa unapotezanga, like umechoka, we unalala. Nikasikia tu akisema, "Akigai ni kadogo na akakata survive kweli?"
Wasiwasi ikakupiga.
So nikasikia, ni kadogo kata survive kweli? And then nikasikia tina kamekunywa pupu kwa tumbo juu kalilabor for a long time na mtu alikuwa amechoka, amekunywa uchafu kwa tumbo.
Alikuwa amechoka.
Nikaamka fahamu yangu sasa ikarudi juu nilisikianga, unajua mtu akikunywa uchafu nini, and doctors wa ni slim, and then akisurvive atakuwa na CP, cerebral palsy.
Mhm. Yeah. Chances za kusurvive ni slim. Mhm. Mhm. Mhm.
So nilishtuka kwa usingizi, nikawambia nini, ati nimesikia mmesema amekula pupu kwa tumbo, what is the solution?
Mhm.
And then daktari alinizalisha alikuwa kakijana kadogo, very nice daktari, nive nilisahau jina yake, by the may God bless him a lot.
Mhm.
Akatuambia, akaniuliza kama niko na pesa kwa simu, nikamwambia yes.
Mhm.
Akaniambia nitumanishe dawa immediately. Nikatumanisha na dawa, wakabuy, mtoto wangu akapewa dawa. So alikuwa anatoanga hizo vitu na mapua, akisneeze zinatoka, mimi nalamba hivi na mdomo navuruta,
Mhm. Akisneeze zinatoka. Nakwambia mama, imekufunza vitu mingi.
nazitema. So motherhood si rahisi, acha tu nikuambie vitu mingi sana, a lot of things.
Mhm.
Kuanzia laboring, kuanzia kupata ball, kugo nini, hormonal changes, body change, kuzaa, kulea mpaka afike saizi 6 years.
Mhm.
Wewe, respect the OG.
Mhm. Experience yenyewe.
Experience yenyewe yenye haitaki hata mambo mingi.
Mhm. Baba mtoi alikuwa wapi?
Hiyo sahii kuongelea sahii juu nezalia mpaka hata Yesu arudi leo, na sitaki dunia ishe, my dear friend.
Yeye umesema hivyo. Mhm.
I can cry mpaka dunia isimame, na sitaki.
Sorry mama, sorry. You're a strong woman.
Yeah, sure.
Mm. Hebu tumalizie na kuna kwanga na mila na desturi. The first time mtoto akinyolewa kuna kwanga na protocol ambayo lazima ifanywe. Ulipeleka mtoi kunyolewa nyumbani?
Mimi hizo protocol nilizibreak, my friend.
How?
Juu sasa mi nitadu ujakuwa kwa life ya mtoto wangu from venye nilipata ball, tumekuwa tukisumbuana, like yes, tulikuwa tunakaa pamoja and then mimba ikakuja.
Mm. Yeah. Mhm.
Sikuwa nataka stori zake at that given time, but ye not ile officially, like mimba imekam sawa, juu ya hormonal change, ma mood swings, nini nini nini, tuka
Mlikuwa mmeoana officially ama ni? Mhm. Mhm. Mkapata.
yeah, sawa. Mbona usikuwe patient, like ujue, uelewe huyu mama at this given season akutaki juu ya kupenda kwake, ni juu ya hormones zake zina nini na body yake, una get?
Uelewe hii ni season. Mhm. Mm. Ni hormones.
But la aelewe yeye ako very generous, hataki hata kuona msichana ako heartbroken.
Mm. Oh yeah.
Yeye ndio consoler.
Na ni ile yenye wewe mwenyewe unataka tu, yani ajifanye tu anakea kidogo.
Exactly.
Mhm.
Sasa ndiye amekuwa consoler wa wanawake Nairobi. So I was like, ah, fine, you want to be console, we console wanawake, it is okay.
Mhm.
But I thank God saizi we are good. Tuko sawa.
Mm.
Me and my baby, we are okay.
And him.
I don't know.
Wali nini, wao ndio wenye walikujanga wakafanya zile rites za passage ya mtoi kunyolewa nini.
Pana hizo salet saizi we live in a 21st century. And usiaika mahali na unafinyika just because kuna rights, sijui mila na desturi.
Mhm. Mhm.
Hizo zilipitwa na wakati. Mtoto si uchukue, chukua makasi nyoa mtoto, nini itamfanya? Huh?
Mhm.
Atakufa? Hawezi kufa.
Maisha iendelee.
Maisha iendelee.
Mm.
Mtoto nilijinyolea mwenyewe. Ta, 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 ta.
Mhm.
Kwani amekufa? Si ako 7 years sahi, 6 years sahi. Alafu
Ni ile yenye watu wanasemanga eti oh ni taboo ama mostly unakujanga unapatanga kwa nini fulani sana sana Waluhya wanakwanga zile za ukijinyolea mtoto, which means huu mtoto si wa nini, huu mtoto hakuwa wao.
naye Mungu ni nani?
Mhm.
Copyright.
Nakwambia mtoto photocopy.
Copyright. Copy, kila kitu. Walking style, kuongea, maringo, kwanza maringo ya Wajaluo, maringo, sijui nini, kizungu mingi, nyadhi, yote alichukua from kwao.
Mhm. Mm. Mhm. Nyadhi. Mhm. Mhm. Wow.
So unataka kuniambia sasa kunyoa tu mtoto hivi itamaanisha aje si wao? Ah, jamani.
Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Mimi nilichukua sheria mikononi na hakuna kitu imefanyika, dada.
Uh-huh. Uh-huh. Labda tukimalizia, hebu angalia ile kamera kwa wale mademu wenye saizi wako, yani wanaishi na ile uoga, wako zile za maybe sitaweza peke yangu.
Yeah.
Amepata ball, boy ameruka ball. She's a young mom. Unaweza mwambia nini pale nje?
Me, what I can tell these young girls, pia mi najua pia mi I'm very young and though niko na experience.
Very young and vibrant.
Yeah.
Mhm.
So mi naweza waambia hivi,
Mhm.
Kuanza ndio shida, but ukianza huwezi shindwa.
The first step.
Hiyo tu. 'Cause sisi ladies tunakuwaga na fear, nitaanza aje?
Itakuwa.
Itakuwaje? But anza. Ukianza huwezi shindwa. Secondly, our God is God of single Yes, single mothers, miracle working God, enabler, hizo kila kitu.
Miracle working God.
When you put God first, hakuna kitu unaweza shindwa, my friend. So usiogope amekuacha, it is okay. Maybe it wasn't meant to be. Unaweza kuwa una force kitu na si ikukuwa meant to be. It was meant to be, happen venye imeha.
Venye
Yeah.
That's so
That is the only advice naweza wambia. Yeah.
To all the super women hapo nje wenye, yani whatever you've gone through, wacha nikwambie, usiiache idetermine future yako ama ikulimit kwa whatever, yani purpose yako is kwa life. Be strong, be courageous, yani face your life with that confident, I don't know, aura that you have, because you can do it. You've already done it. Na kwa uko na ball hapo nje unafikiria kutoa ama nini, haiwezi kuwa ni the only solution ama the best choice by now, 'cause enyewe pia mnaambiwa choose the father to your kids wisely. And hiyo ndio kitu naweza wacha nayo. Kutoa si option, na pia bado kueka pia eka though ni hard. So stay tuned to our next episode.